Timu ya taifa ya ndondi Dave Munuhe amesema hakuna majeraha yoyote kambini huku kikosi hicho kikiimarisha mazoezi yake kabla ya michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Hit Squad kwa sasa iko kambini uwanjani Kasarani kabla ya kuondoka humu nchini kwenda Tokyo.
Timu ya taifa ya ndondi imekuwa mazoezini tangu mwishoni mwa mwaka uliopita huku ikijiandaa kwa michezo ya Olimpiki. Naibu wa kocha Dave Munuhe amesisitiza mabondia hao wana uwezo wa kuandikisha matokeo bora. Munuhe amesema mabondia hao wamejinoa makali vilivyo na wako tayari kuelekea Tokyo.
Tuko vizuri kabisa kwa sababu hakuna kuongoja mtu. Tumeanza na wakati mzuri, tunamalizia wakati mzuri, tuko pamoja, tunajua mtu amefanya nini. Kwa hivyo naweza sema kufikia sasa mazoezi yako salama. Tunaomba tu Mungu kwa sababu pia hatujakuwa na injury yoyote.
Mazoezi tunaendelea poa, makoches pia wanang'ang'ana jinsi wawezavyo kulingana na ile result ya mwisho, kwa sababu assignment ya mwisho yenye tulienda ilikuwa ni ya Russia, so wanajua hiyo weakness, na pia mimi na wenzangu tunajitahidi.
Kocha huyo amedokeza kuwa michuano ya kanda ya tatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kinyang'anyiro cha ukumbusho cha Konstantin Korotkov nchini Urusi ilikuwa fursa bora ya kutathmini uwezo wa mabondia wa Kenya katika mashindano ya kimataifa. Kenya itawakilishwa na mabondia wane kwenye michezo ya Olimpiki: Nick Okoth, Elia Joy, Christine Ongare na Elizabeth Akinyi. Timu hiyo ya taifa almaarufu Hit Squad inatarajiwa kuondoka humu nchini tarehe 18 mwezi huu kwenda Tokyo, Japan.